Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Ninaomba nisome neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya 55
Turasoma muri Yesaya 55
na ule mstari wa 6 na wa 7.
ku murongo wa 5, wa 6 n'uw'indwi.
Biblia inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Biravuga ngo: murondere Uhoraho bigishoboka ko abonwa,
mwiteni maadamu yu karibu.
mumwambaze akiri hafi.
Mtu mbaya na aache njia yake,
Munyabyaha ntareke inzira yiwe,
na mtu asiye haki aache mawazo yake.
umugabitanya ntareke inzira yiwe,
Na amrudie Bwana, naye Bwana atamrehemu.
agaruke ku Uhoraho kandi Uhoraho nawe aramubabarira.
Na arejee kwa Mungu wetu,
Ugarutse ku Mana yacu
naye atamsamehe kabisa.
nawe azomuharira biruhirije, birushirije.
Hebu sema amina.
Reka tuvuge amen.
Nataka niseme taratibu uweze kuelewa.
Reka mvuge buhoro buhoro kugira ngo ubashe kubitahura.
Mungu anapoijilia nchi anapitia kanisa.
Igihe Imana ije kubw'igihugu ica mu ishengero,
Ndipo mahali ambapo sauti ya Mungu inaweza ikapatikana.
aho niho ijwi ry'Imana rica rigaragara,
Sababu Mungu amewaita watumishi wake
kuko Imana yamaga abakozi bayo
kwa sauti yake, na wakaelewa Mungu anawaita na anawaitia nini,
ku ijwi ryayo, kandi baratahura Imana yabahamagaye kandi yahamagariye iki,
kwa sababu wanajua kumtafuta Mungu na Mungu akajifunua kwao.
kuko barazi kurondera Imana kandi Imana yarabihishuriye.
Kwa sababu hiyo, jana wakati tunaleta ujumbe kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya watu wa Burundi,
Kubw'ivyo ejo igenza n'ijambo kubw'ihanga no kubw'abantu b'u Burundi,
Bwana akawa ananieleza jinsi ambavyo nchi imekandamizwa, kama vile unavyoona mtu anavyoweza kukandamizwa na jiwe kwenye kaburi.
Imana inyereka ukuntu igihugu cyafashwe miri canke cyaremerewe, kiremerwa nk'uko umuntu aba aremerewe n'urubuye rwashizwe ku mva.
Na ni kwa sababu hiyo
Ngati kubw'iyo mpamvu
inakuja kutoa matokeo ya watu kuwa na kitu kizito sana kwenye ulimwengu wao wa roho.
bituma abantu bose baremerwa n'ibintu bibaremereye mu munsi y'impwemu.
Lakini tangu jana niliponena
Ariko kuva ku munsi w'ejo nkitangura kuvuga mu isi y'impwemu, Imana yonyene ubwayo,
kwenye ulimwengu wa roho, kwa Mungu mwenyewe anapigana vita na ameondoa ule uzito juu ya taifa la Burundi.
Imana yagwanye intambara kandi ikuraho ubwo buremere ku gihugu cy'u Burundi.
Na kitu kitakachotokea cha kwanza
Kandi ikintu kizogaragara cya mbere
ambacho kinaanza tangu jana,
cyatanguye kuva ku munsi w'ejo,
utaona watu wanafunguka mioyo yao na wanakuwa na furaha ya ajabu kama vile walikuwa hawapo.
uzobona abantu buguruka imitima yabo bagatangura kunezerwa cyane.
Haleluya.
Amen.
Furaha ambayo itaambatana na amani nyingi.
Ni umunezero uzofatanya n'amahoro menshi.
Haleluya.
Amen.
Ndipo utaona kila itwapo leo nasikia habari njema, habari mpya ya watu kuanza kufanikiwa kiroho, kufanikiwa kimaendeleo ya kimaisha.
Aho niho muzotangura kubona inkuru nziza, abantu gutangura kuroranirwa, gutera imbere mu butunzi no gutera imbere mu bikorwa byabo vya misi yose.
Mungu anachotaka kukazia siku ya leo,
Icyo Imana ishaka gutera intege uno munsi
maana asilimia kubwa ya watu walioko hapa ni watu wanaomjua Mungu na au wanampenda Mungu.
ni bice byinshi biri ngaha kandi bikunda Imana.
Mungu anataka watu wawe waaminifu kumtafuta yeye Mungu.
Imana ishaka abantu bose babe abizigirwa mu kuyirondera.
Mtafuteni Mungu katika roho na kweli,
Murondera Imana mu mpwemu no mu kuri,
ndipo mtaona uchumi, maisha yenu na kila kitu ambacho kilinenewa ama kiliwafunga kitaendelea kuachilia siku kwa siku, siku kwa siku.
Niyo muzobona ubutunzi n'iterambere na bya bindi byose muriko muriyumvira, imigambi yanyu izoshishikara gutera imbere ku munsi ku munsi.
Wale watakaomtafuta na kuendelea kumtafuta katika roho na kweli,
Abazoshishikara kumurondera mu mpwemu no mu kuri,
Mungu anaenda kuanza kuwafanya kuwa mfano.
Imana igiye kubagira akarorero, icyitegererezo.
Kama ni watumishi watakuwa kielelezo kwenye utumishi wao,
Nimba ari abakozi, muzoba icyitegererezo mu bukozi bwanyu, kandi nta n'umwe azobazibira.
na hakuna atakayeweza kuwazuilia. Maono yao yatatimia.
Ni ukuvuga ngo iyerekwa ryanyu rizoshika.
Kama ni washirika watafanikiwa.
Nimba ari abantu babayoboka bazororanirwa.
Haijalishi wako kijijini, hawana nyumba, hawana kitu chochote.
Ntacyo bitwaye ko baba bari mu misozi hagati, ntacyo bafise.
Mungu amefungua njia, utaona maarifa ya Mungu yanavyofanya kazi.
Imana izokugurura inzira, uzobona ubwenge bw'Imana bukora igikorwa.
Na wale ambao miaka yao ilipotezwa,
Na ba bandi imyaka yabo yatakajwe
ikaliwa na parare, Mungu anakwenda kuirejesha.
zigenda ziribwa n'inzige, Imana igiye kubigarukana.
Maana mtu anasema sasa mimi miaka imeenda,
Kuko umuntu arashobora kuvuga ngo imyaka yanjye yanjanye, mbega Imana izokorana nanje gute?
Mungu ataanzaje kufanya na mimi? Kumbuka mikono ya Mungu iko mikononi kwako.
Niwibuke yuko ku maboko y'Imana,
Kila mtu ambaye anamkubali
umuntu wese Imana yemera, Imana irahindura.
Mungu anageuzaga. Hata kama una miaka 50 na kuambia ita stop pale zaidi ya miaka 10 ili yatimie yale Mungu anayotaka.
Oh! Nubwo wowe ufise imyaka 50, Imana izobihindura, ivuga ati ngo garukiraho, ikiguhindurira ibihe.
Utaona watu watastawishwa, utashangaa na umri wao hautaendana, kwa sababu Mungu anawafanya tena upya.
Uzobona abantu bagubwa neza, imibiri yabo ikacika nk'iy'abana, kuko Imana ariyo yafashe ingingo.
Sema amina kama unanielewa.
Vuga amina nimunahura.
Kila mtu atakayemkimbilia Mungu
Umuntu wese azongera ku Mana,
aanze kujifunza kutenda mema ili atembee pamoja na Mungu.
tangura kwiyumvira ukuntu ukora ibyiza kugira ngo bashishikare kugendana n'Imana.
Nitawezaje kutenda mema?
Mbega nzoshobora gute gukora ibyiza?
Na mema yanatendwaje?
Mbega ibyiza bikorwa gute?
Namba 1,
Icya mbere,
jifunze kusamehe na kusahau kwa yale yote uliyoyapitiaga.
wiyumvire, wige guharira no kwibagira bya bindi waciyemwo.
Namba 2,
Icya kabiri,
sasa uanze kuishi maisha ya utakatifu,
tangura kubaho ubuzima bw'ubugororotsi,
kwa sababu Mungu ambaye anaatamia anga hili na watu wake ni Mungu mtakatifu.
kuko Imana ijya ngaha, ijya muri kino kirere, ni Imana igororotse.
Na Mungu anapoanza kukubariki,
Kandi igihe Imana itangiye kuguhezagira, icya mbere,
cha kwanza uanze kumtumikia kwa zaka na kwa dhabihu.
tangura kumukorera Imana mu gutanga amashikanwa no gutanga ibimazi,
Kutoa fungu la 10 na dhabihu, maana yake Mungu anakuja kuweka ulinzi kwenye baraka zako.
gutanga ibigira cumi n'amashikanwa, kuko Imana izanye uburinzi ku mugisha wawe.
Wasamehe na kuachilia maadui zenu,
Baharire abansi banyu,
ndipo Mungu atajua namna kuwashughulikia hao maadui zenu.
aho ni Imana izomenya ukuntu izoza kuri abo bansi banyu.
Na usipowasamehe, Mungu atashindwa kuwapiga maadui zenu.
Mutabababariye, Imana izonanirwa no gukubita abansi banyu.
Maadui gani?
Mbega n'abansi baki?
Maadui wa umaskini,
N'abansi b'ubukene,
maadui wa magonjwa,
n'abansi b'ingwara, abansi bakwangwa.
maadui wa kukataliwa. Hebu sema amina kama unanielewa.
Vuga amina ni muri kuranahura.
Ndipo watu watashangaa,
Aba bantu bazotangara,
watasema watu hawa siri yao ni nini?
bazovuga ati mbega aba bantu ibanga ryabo ni irihe?
Kwa nini nchi yao inakwenda kuwa na mshikamano hivyo?
Kubera iki igihugu cyabo cyafatanye?
Ni kwa sababu Yesu alipozaliwa Furaha yake ni kukaa pamoja na wanadamu.
Ni kubera Yesu igihe avuka Umunezero wiwe kwari kubana n'abantu.
Ndio maana ya neno Imanueli.
Nico gisigura ngo Imanueli.
Imanueli anakwenda kutawala toka sasa Burundi.
Imanueli agiye kuganza ikirere cy'Uburundi.
Na mimi nataka nikwambie, Mungu akikuridhia hauwezi kwenda kaburini mpaka uone matokeo ya Mungu.
Ngoma nakubwire, Imana niyakwemera ntuzopfa utabonye ibyiza by'Imana.
Maadui zenu ndio watakwenda makaburini, nyie mtaishi miaka mitimilifu.
Kandi abansi banyu nibo bazogwa mu mva, mwebwe muzobaho ibihe.
Ninayesimama mahali hapa sisimami tu kama mkuu wa dini, nasimama kama mtumishi wa Mungu ambaye ninajua ratiba ya Mungu.
Mpagaze hano hantu, simpagaze ngukubera ngo ndi umurongozi w'idini, mpagaze nk'umukozi w'Imana uwanzi icyo Imana ishakaho.
Sisimami hapa kama mtafuta sadaka,
Simpagaze ngaha kugira ngo ndondere amashikanwa,
ninasimama hapa kama kumwakilisha Mungu juu ya roho za wanadamu.
mpagaze ngaha kugira ngo mbashe gutwara imitima y'abantu ku Mana.
Nataka nikwambie, awaye yote, hata kama haujui, ambaye amekutoa kafara anangojea saa yako ufe ili yeye afanikiwe.
Ariko numara kubwire, nubwo atabyuzi, uwagutanze nk'ikimazi arindiriye isaha yawe ngo upfe kugira ngo aroranirwe.
Nataka nikutangazia chini ya sauti, wao ndio watatolewa kafara, wao watastawi na watoto wako.
Ngomba ndagutangirize muri ino nzu, bo nibo bagiye gutangwa nk'ibimazi, nawe basigaye kubaho n'abana bawe n'urubyaro rwawe.
Hakuna mtu atakufa kwa kafara.
Baragowe, baragowe, nta muntu n'umwe bagiye gutwara, bagiye kugenda babo ubwabo, kandi abantu bazotangara, mbega n'igiki cyabaye?
Wataondoka wao moja baada ya mwingine, na watu watakuwa wanashangaa nini kimetokea. Watajua Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu, ameshuka.
Bazomenya ko Imana iri kumwe natwe yamanutse.
Sema amina kama unanielewa.
Vuga amina nimunahura.
Na yanapoanza kwenda kutokea,
Kandi igihe bigiye kuba uzokwibuka ano majambo, uzovuga ati uyu munsi muri kino kibanza, kuri ibi bibanza bya Tapete, umuvugabutumwa yaravuze aya majambo ngo ati nitwanyagirwa n'imvura ntitwigeze tuhava, ivyo bigiye gucitsa.
utakumbuka maneno haya. Utasema siku hiyo kwenye hiyo viwanja, kwenye viwanja vya Tapete, huyo mhubiri alisema maneno haya. Saa hiyo tukinyeshewa na mvua wala hatukuondoka. Haya yatakwenda kuthibitishwa. Unajua nahubiri hapa alafu namuuliza Mungu rohoni,
Urazi ndiko ndavuga ubutumwa bwiza kandi nkabaza Imana mu mutima,
namuuliza Mungu, naambia nimekuambia funga hii mvua, malaika washuke pande zote.
ndabaza Imana mbwa ati nakubwiye Mana ngo
Mbona inashuka alafu inaloanisha watu wa Mungu?
none ko yamanutse kugira ngo ize kubatosa abantu b'Imana.
Mungu ananiambia jioni ya leo upako wake unashuka zaidi ya hii mvua.
Imana irambwira uno mugoroba, oh, amavuta yayo yabajeko. Ayo niyo mavuta y'Imana, akira amavuta y'Imana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Inua mikono yako kama unaweza. Wewe uliokuwa unasumbuliwa na uvimbe,
Baba wa mbinguni, hakuna.
wewe ambao unasumbuliwa na utasa, anza kuondoka.
Ofashe ubugumba
Oh. Shanda Sandarabobo Shandarababo Sindarabalo Sandarabamosaya.
hakuna kama wewe.
Ee Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna
Wewe uliofungwa kwa njia ya kafara
Waboshe n'ibiti
kama wewe.
usiolewe,
kugira ngo nturongogwe.
walikufunga.
Mbinguni Baba,
Ninaona mtu aliyefungwa
Ndabonye umuntu yaboshwe
ili usiolewe,
kama wewe
kugira ngo
na kila
Baba
nturongogwe, kandi igihe cyose ishavu ryinshi.
wakati uwe mtu wa hasira. Oh, Sandarabobosha
wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba
Baba, Baba ya Shandarabobo.
Baba wa mbinguni, hakuna
wa mbinguni, Baba,
Baba wa mbinguni,
hakuna Baba, we Baba,
Hakuna.
kama we Baba.
Umviriza, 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 umviriza.
Nisikilize. Mungu anakwenda kuhudumu kwa namna ya ajabu.
Imana ishaka ukore kubi.
Na ninaona mtu ambaye alipanda kimaisha,
Ndabonye umuntu wewe yaduze mu buzima, yararoraniwe, ariko yaramerewe neza, ariko rimwe mbona haza yasunitswe, yasunitswe, yasunitswe mu bugaragwa.
alifanikiwa na akawa amestawi, lakini ghafla ninaona jangwa, amesukumwa. Hilo jangwa ndio limemzunguka. Bwana akaniambia, kataa roho ya maskini kwenye maboma yao,
Imana irambwira ngo oh, yazanye ko imwe oh, ibyavuye mu mwemu y'ubukene yo mu basogokuru, yo mu basogokuru cyangwa mu muryango yabo, bashizeho imwemu y'ubukene biriho kugira ngo bibe nk'ubugaragwa mu izina rya Yesu Kristo.
kwenye maboma yao au familia zao, wameachiliwa roho ya maskini, iko kama jangwa. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya jangwani, roho ya maskini, in the mighty name,
Oh, imwemu yo mu bugaragwa, imwemu hari inyuma mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
come out.
Sohoka,
Achilia wana wa Mungu, achilia njia zao.
rekura abana b'Imana, rekura inzira zabo.
Mtetezi wao amekuja,
Oh, ubu umuvugizi wabo yaje, yabuyiswa Yesu Kristo, yapfuye arazuka ku bushobozi bwa Yesu Kristo.
anaitwa Yesu Kristo, aliyekufa na kufufuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nisikilize wewe uliyenenewa maskini, nisikilize nikwambie, maskini ulikujaje kwenu?
Umiriza, wewe bakubuze ku bukene, umiriza, reka nuvuga ngo ubukene bwaje gute? Ubukene iwanyu hariyo abarozi baje kubage ku mupfumu, bagiyeyo barahabwa imiti, ariko iyo miti Imana yambwiye ngo ni mwe mbi, ni jini ryaje, baje babishyira mu nzira y'ibarabara, nibarengana uragenda urabihonyora, umaze kubihonyora bivuye
Kuna wachawi walikwenda kwa mganga, na walipoenda wakapewa dawa, lakini hiyo dawa Bwana anaambia ni pepo, ni jini ambalo wakaja wakalitega njiani. Wewe ulipopita ukakanyaga, ulipokanyaga kutoka hapo mikosi ilianza,
hacaza ibyago, haza ibyago,
balaa ilianza, na wengine wakaanza kuumwa miili yao,
abandi batangura kugwara mu mubiri,
na wengine hawako hapa lakini wako kijijini, wametokwa na matende miguu yao,
abandi baguma bapfa,
miguu yao imekuwa na matende,
bati ngo ibi amaguru yabo afise amahembe aguma avimba avyimba,
inavimba tu, hawatoki, wanaona aibu, wako manyumbani,
bati ntibava mu nzu bumva isoni,
lakini walikanyagishwa vitu kwenye miguu yao.
ariko babahonyoje ibintu.
Kila mtu aliyekanyagishwa nguvu za giza
Umuntu wese yahonyoye impwemu mbi
zikasababisha maskini, zikasababisha laana.
zizana ubukene, zizana umuvumo.
Nasema kutoka sasa, nayo ni sasa hivi.
Ndavuze ngo kuva ubu, kuva ubu, ndavuze ngo ubunyene, bati rimwe, kabiri, gatatu, fire, fire, fire munda, fire mu mugongo, fire.
Nasema ni sasa hivi. Sema moja, sema mbili, sema tatu, sema fire, sema fire, fire kwenye tumbo, fire kwenye mgongo, fire. Unaachiliwa kila mahali.
Uragiye kubohoka.
Ni ajabu na kweli.
Gati ni by'ukuri urabohotse ahantu hose, urabohotse muri, urarekuwe muri ubwo bukene, urarekuwe n'ubwo bukene.
Unaachiliwa kila mahali. Unaachiliwa na hilo jangwa, unaachiliwa na huo maskini, unaachiliwa na huo tasa. Fibroid, fibroid, come on.
Oh, fire! Oh! Sohoka
In the mighty name of Jesus.
mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Jesus.
Yesu,
Roho ya maskini ondoka.
impwemu y'ubukene vayo, majini, mwamwe mbi, mateso, ondoka ndani ya watu wako, soka
Majini, mapepo, mateso, ondoka ndani ya watu hawa. Come out. Mateso sugu,
mwa ibibazo bigoye, ibibazo by'ubumuga,
mateso ya ulemavu, mateso sugu,
ikibazo cyananiranye, ikibazo kidahera,
mateso yasiyoisha, mateso yanayojirudia.
icyako kiguma kigaruka.
Ninaamuru kutoka sasa, roho ya mateso achilia watu hawa.
Ndategetse kuva muri uno mwanya. Oh, wa muvumo, wa mwemu mbi rekura, wa mwemu mbi icyago rekura,
Roho ya mateso achilia watu hawa. Roho ya mateso achilia watu hawa. Roho ya ulemavu achilia watu hawa.
wa mwemu mbi y'ubumuga rekura, mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ku batanzi nitwa Kubwimana Janine na Jamvi Ngozi.
Naitwa Kubwimana Janine, nakuja kutoka, natoka Ngozi.
Mpagaze ngaha nshima Imana yo yankirije umugabo yaragwaye imyaka 10.
Nasimama hapa kumshukuru Mungu maana amemponya mume wangu, alikuwa ameumwa miaka 10.
Umugabo wanje yagwaye umunsi ngira mariage y'umwaka ugira 10 nubatse.
Ni mume wangu ameshikwa na magonjwa baada ya kufanya ndoa.
Yarafashwe umubiri wiwe uratobagurika wuzura ibisebe.
Ameshikwa na magonjwa hata mwili wake ukajaa madonda.
Ndamuvuza hose biranka.
Nikajaribu kumtibia ikashindikana.
Ariko narahanze amaso Yesu niwe yamumvuriye.
Bali nikaweka macho yangu kwa Yesu na Yesu akamtibu.
Satani ariko yarashavuye,
Shetani akakasirika,
acamuteza ubumuga.
akamletea ulemavu.
Amaze iminsi myinshi amugaye,
Alikuwa na siku nyingi ni kilema,
ariko navuze uti ko umukozi w'Imana Elibariki Sumbe aje mu Burundi,
bali nikasema kwa maana mtumishi wa Mungu amerudi tena Burundi,
reka ngende gukorera Imana nticombuza ntokorera Yesu.
acha niende kumtumikia Mungu, hakuna kitu kitanikataza kumtumikia Yesu.
Narazanye umugabo wanje n'abana banje babiri.
Nikamleta mume wangu na watoto wangu wawili.
Umugabo wanje adatambuka.
Mume wangu alikuwa hawezi kusimama hata.
Umukozi w'Imana ejo yaratelefonye ijuru,
Mtumishi wa Mungu akaita mbingu.
haciye hagwa imvura.
Paliponyesha mvua,
Umukozi w'Imana aravuga ati imvura irimo amavuta.
mtumishi wa Mungu akasema mvua hii ina mafuta.
Naciye mpaguruka ngenda gufukura umutaka umugabo wanje n'abana,
Nikaenda nikatoa mwamvuli ambao walikuwa wamejifunika mume wangu na watoto wangu.
n'inkofero ndayikurako ndayita.
Nikamtoa hata kofia nikaitupa.
Ndababwira nimwemere munyagirwe aya mavuta namwe abashikiye.
Nikawaambia kubali munyeshewe na mvua ili mafuta haya yawafikie.
Mu mwanya muto numvise hariya hirya bariko bararirimba bashima Imana ngo wa mugabo arakize.
Kwa muda mdogo nikasikia watu wanaimba kwa shangwe kwamba mume wangu amepona.
Kandi inshuti n'abagenzi bari bambwiye ngo ndamute,
Na ndugu zangu walikuwa nimwambia nimuache,
ariko sinamutaye.
bali sikumuacha kamwe.
Uwo Yesu yaramukijije.
Roho Mungu alimpona, Bwana mponya.
Ikindi shima Imana,
Kila kingine ambacho nashukuru Mungu,
ku munsi wa gatanu umukozi w'Imana yarabohoje ifaranga ry'Uburundi.
juzi mtumishi wa Mungu amefungua hata pesa ya Burundi.
Yaravuze ngo ku mugoroba hari benshi bagiye kubona igitangaza.
Akasema jioni ya leo kuna wale ambao utaona muujiza.
Sinabona amafaranga yo kumusubiza inyuma umugabo wanje.
Nilikuwa sioni pesa za kumrudisha nyuma mume wangu.
Imana yaciye ikoresha umuntu acangabira 10,000 vya tagisi.
Mungu akanipatia, akatumia mtumishi mmoja akanipatia 10,000 ya kulipa teksi.
Abumvise intahe yanje Imana ibahe umugisha.
Waliosikia ushuhuda wangu Mungu awabariki.
Mpe Yesu
Amen.
Mena.
makofi kabisa.
Amen.
Huyo ndio mume wako.
Uyo niyo mugabo wawe.
Ni uyu.
Kwa hiyo mmemleta ukiwa mmembeba kutoka nyumbani.
Ngo mwaje mumuteruye mumukuye muhira.
Ego Ngozi.
Ndiyo, ndiyo.
Kutokea wapi?
Kutoka Ngozi.
Ngozi.
Simama Bwana.
Haguruka gato.
Simama kwa jina la Yesu Kristo.
Hagarara mu izina rya Yesu Kristo.
Ana muda gani wakati atembei?
Ngo amaze igihe kingana gute atagendagenda.
Amaze amezi 2 adatambuka,
Yani ilikuwa miezi miwili bila kutoka ndani,
ariko amaze imyaka 10 agwaye ibisebe umubiri wose.
bali alikuwa anamaliza miaka 10 akiuma madonda mwili mzima. Alikuwa na majipu.
Mwili wote naona kama ana shida ya ngozi.
Ndabona yuko ko ku mubiri wose afise ikibazo cy'uruhu.
Huyu mama ni wa ajabu sana.
Uyu mumama arafise ukwizera gukomeye.
Anashughulika na mume wake wakati amefikia hali hii.
Vuga ati aguma akorera agumana n'umugabo wiwe kandi ameze uku.
Amaze kumugara, mama sinigeze ndamubwira n'ikibazo mfise, nagumye mpanze amaso Imana yo mu
Alipopatwa huyo ulemavu, sikuwahi kumwambia mama yangu ili asiniachikishe nyumbani kwangu.
Ni wamama wachache wa namna hii.
N'abagore bake cyane bashobora kwigumya.
Baba, wewe ni Mungu uliye hai.
Data wewe ni Imana nzima.
Watoto wako wametoka mbali kwa sababu wameamini.
Abana bawe bavuye kure kugira ngo baze kumva bakukumva wewe.
Yale yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako.
Ibidashobokera abana b'abantu kuri wowe birashoboka.
Pokea sifa kwa kutenda muujiza huu.
Akira ishimwe kuko ukora igitangaza.
Na mwili wake kutoka sasa uendelee kuwa na nguvu
Kandi umubiri kuva muri uno mwanya ushizemo ingomezi mu izina rya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Geuka. Wewe jaribu kufikiri miaka mingapi mtu atembee?
Niwiyumvire amaze imyaka ingahe? Imyaka 10, imyaka 10, imyaka 10.
Miaka 10. Kwa hiyo Mungu amemuinua, hawezi kukimbia hapo na hapo kwa sababu miaka 10 kila mishipa imesha kama kupoza.
Imana ikoze igitangaza kuko yaramaze imyaka 10 kandi imitsi yiwe nishoka ikomera kuko yaramaze imyaka 10 atava hasi.
Simama hapo hapo. Simama hapo hapo rafiki.
Mugira ahagarare ngaho.
My God.
Imana ishimwe.
Mami, hata watumishi wanaanza kumpa hata hela.
Nubwo abakozi b'Imana batanguye kumuha, abakozi Imana ibahezagire.
Watumishi, Mungu awabariki sana. Njoo, njoo na mimi nikupe.
Ingo nanje ndaguhe. Nimushire hasi, nimushire ico gikoresho hasi.
Hii hela ambayo nataka unapompa, kwa sababu Mungu amemuinua,
Ayo mafaranga ashaka kumuha kuko Imana yamushize hejuru,
itakuwa ni mbegu yako
izoba ari imbuto yawe
kwa yale yaliyoshindikana kwa maisha marefu yakawezekana.
kuri bya bindi byananiranye mu buzima bwawe, bigiye gushoboka mu izina rya Yesu.
Pesa hii inayotolewa mami, utaenda kumtunza mume wako,
Ayo mafaranga batanze ugende urishe umugabo wawe,
na ingine utapanga utaratibu ufanye shughuli yako ambayo inaweza kukusaidia kupata kipato.
kandi ayandi utegure ikintu ushobora gukora kugira ngo utere imbere mu muryango wawe.
Amen.
Wewe ndiye pastor wake.
Yeye ndiyo mchungaji wake.
Haya, sasa sikiliza.
Ndiyo, mimi ndio mchungaji wake.
Umviriza, nabonye muri kumwe.
Nilimuona na mama mchungaji kuja. Sasa mami, wewe na mama mchungaji weka hii hela hapa.
Wewe mama mchunga, mwe muri kumwe no mushiremo, muri abakozi.
Wekeni nyie si watumishi. Saidieni weka hapa. Hawa ni watoto wako?
Abo n'abana bawe.
Hao wawili.
Hawa wawili.
Ndio.
Okay. Dola 100 ni shilingi ngapi ya Burundi?
Amadolari 100 nangahe? Yani 500,000 kwa sasa.
500,000.
Yes.
Kwa hiyo dola 200 shilingi ngapi?
1,000,000.
Ya Burundi.
Yes.
Faranga.
Ndio.
Dola 300
1,500,000.
Inaweza kukusaidia kwa mtaji.
Mbega bagwaye 1,500,000 vyogufasha kuronka umutahe?
Ego.
Ndiyo.
Mana ibahe umugisha. Siko ndi umugororotsi Yesu, ariko urancaguye mu bantu. Amashimwe n'icubahiro Papa ntibihabwa we. Uri Imana y'ukwizigirwa. Ukwizera ntazomarama. Yesu ntacyo mfise cyo gushimira. Asante Papa.
Tora, tora, tora. Niba yakunjayo. Ayo niba yakunja. Idolari 100, 200, 250, 310, amadolari 310.
Mana ibahe umugisha. Sana. Mana ibahe umugisha. Uhimbazwe Yesu. Urakoze.
Kuna mwingine anakuja analeta mtumishi, analeta dola 100.
Na mwingine ameleta dola 100 hapo.
Yes.
Kwa hiyo asante, imekuwa dola 410.
410.
Ni kwa ajili ya mtaji.
Ni kubwo ayo mafaranga zo mu Burundi.
Alafu hizi pesa za Burundi hizo ni kwa ajili ya kumtunza baba apate nguvu.
Izo ni kugira ngo aronke ibyo afungura agire imbaraga. Ni Imana yadukoresheje kugira ngo aguhe ishikanwa, iguhe ikimazi,
Mungu anakupa hii sadaka na mtakuwa watumishi wazuri.
kandi muzoba abakozi b'Imana beza.
Amen.
Amen.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.